Amekamilisha kuitengeneza backline yake yote pamoja na eneo la katikati pia amekwisha maliza kutengeneza. Sehemu pekee ambayo alikuwa akicheza nayo wiki hii yote ni eneo la striking force yetu, na amewaambia anataka aone kuanzia mechi ya Simba kile ambacho amekitengeneza kwenye mazoezi, angalau basi kila mechi tupate magoli mawili na kuendelea, kwa maana ya 2+ goal.
Mpanzu hakuwepo.
Sasa
Safari hii mnaenda kukutana naye na amekuwa amewaka sana, bila shaka mtakuwa mmemuona.
wakati huo pia kuna mtu mmoja wa kuitwa Lamek Elias Lawi, mchezo uliopita hakuwepo, hilo nalo ikumbukwe. Kwa hiyo si ajabu sana, tuna backline madhubuti kwelikweli katika nchi hii, hakuna asiyejua.
Kwa hiyo mmeshaweka mikakati ya kumzuia Kibu Dennis na kumzuia Mpanzu, kuzuia mashambulizi ya kina Ateba, wote hawezi kupenya kwenye ngome yenu.
Ndio maana nikasema kwamba tuna ngome madhubuti katika nchi hii, hakuna asiyefahamu. Mtu mmoja tu wa kuitwa Lamek Elias Lawi, hakuna asiyejua uwezo wake wa kuweza kurecover matatizo na problem zote ambazo zinatokea katika safu ya ulinzi. Akipangwa mchezaji wa aina yoyote, almuhimu ni mchezaji ambaye amesajiliwa na Simba Sports Club. Sisi kazi yetu ni kupambana na squad yao tu.
El Sabri, nimesikia huko Tanga, hasa kwa mashabiki wa Tanga pamoja na nyie, ni kwamba mmefurahia tu, ni kwa sababu tu unashindwa kusema kwamba Che Malone alikuwa ni kikwazo, Kamara pia alikuwa ni kikwazo, pengine anaweza mkapata urahisi wa kupenya ngome hizo.
Pimpin Kamara pamoja na Che Malone wote hao walikuwepo katika mchezo wa kwanza na walikuwepo na walishuhudia magoli mawili yakiingia kutoka katika mita zaidi ya 25 kutoka katika lango. Hakuna asiyejua hilo. Sasa iliwezekana vipi wakati ule ishindikane leo?
Naam, sasa tunaungana moja kwa moja na afisa habari wa Coastal Union Abbas El Sabri kutueleza kuhusiana na kile kitu ambacho wanakiandaa hasa kuelekea mchezo dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba. Abbas El Sabri, mambo vipi?
Tunashukuru kabisa. Habari za huko?
Safi, habari za Arusha?
Habari za Arusha salama kabisa na tunaendelea vizuri hapa Arusha.
Coastal Union sasa hivi imeshahamia kabisa mazima Arusha.
Kwa asilimia kubwa mechi zetu za nyumbani msimu huu tumezicheza hapa Arusha, na bahati nzuri ni kwamba zimeleta matokeo mazuri, kwa sababu mechi pekee ambayo tulipoteza hapa Arusha kwa mechi za nyumbani mechi dhidi ya Yanga, lakini nyingine zote ambazo tumecheza angalau tumeondoka na matokeo kama si pointi 3 basi walau pointi 1 tumeondoka nazo hapa. Kwa hiyo ni sehemu ambayo tuna bahati nayo na tunapenda kuitumia kama ambavyo tumefanya msimu huu.
Kwa unaweza ukasema Arusha kwa Coastal Union ni machinjioni. Abbas,
Halo.
kwa hiyo tunaweza tukasema kwamba Arusha ni kama machinjioni.
Halo.
Tunaweza ukasema kwamba Arusha kwa Coastal Union ni machinjioni.
Yeah. Sio tu machinjioni kwa maana ya kwamba ina 100% tunaweza kushinda huo mchezo. Ni mchezo wa vuta ni kuvute kama ilivyo mchezo mwingine yote ambayo tunakutana na wenzetu Simba, na tension kubwa sana ipo kwa upande wa timu zote mbili, kwa sababu wao wako katika harakati za ubingwa na resi hizo, na sisi kwenye nafasi ambayo tunapambana ili tuweze kumaliza walau moja kati ya nafasi 4 za juu. Kwa hiyo hiyo vuta ni kuvute inazidi kuupa tension mchezo huu, lakini tunaamini kabisa kwamba kwa namna yoyote maandalizi mazuri ambayo tumeyafanya, basi tunaweza kuondoka na ushindi.
Katika hayo ambayo mnatarajia El Sabri, mnafikiri kweli yanaweza kufanikiwa? Kwa sababu nafasi ya nne za juu kwa msimu huu, licha ya kwamba msimu uliopita kweli mlifikia hatua hiyo, lakini msimu huu mnaonekana kama mmetetereka hivi, lakini kuna vigogo kama wamejipambanua kama za kakaa kwenye nafasi za nne za juu. Mnajiona nafasi hiyo kweli?
Ukiangalia takwimu za michezo zinavyoonyesha na hasa tebo yetu kwa sasa, kama tutashinda mchezo dhidi ya Simba maana yake tutakuwa kwenye nafasi ya 6. Kwa hiyo kutoka nafasi ya 6 kwenda nafasi ya 4 itakuhitaji uweze kushinda mechi zako zote ambazo ziko mbele yako, kwa maana ya kwamba ligi yetu namna ilivyo, kadri mtu anavyopoteza ndivyo anavyopotea, na kadri unavyoshinda ndivyo unavyozidi kusogea juu. Kwa hiyo na matarajio makubwa sana ni kushinda michezo yetu yote ambayo tuko nayo kwa sasa. Kwa hiyo sio kazi ngumu wala sio kazi ambayo labda haiwezekani, hapana. Kama tunaweza kupata nafasi ya 6 baada ya mchezo dhidi ya Simba, Maana yake michezo mingine yote tutakuwa tunapambana kwa ajili ya kuweza kupata nafasi ya nne.
Kwa sasa mko nafasi ya 6.
No, kwa sasa kama tutashinda mchezo dhidi ya Simba tutakuwa kwenye nafasi ya sita.
Kwa sasa hivi mko nafasi ya 9 na pointi zenu 24.
Yes. Ndio.
Mnaona kuna urahisi kweli mkiangalia jinsi ambavyo Simba alivyo, lakini tukiachana na Simba ambao tutakuja kuwazungumza hapo baadaye. Kwenye hizo nafasi za 4 wapo Singida, wapo juu yenu pia Tabora United. Unaona kama kuna uwezekano kwa ubora waliokuwa nao Tabora, Singida, Black Stars, mnafikiri mnaweza mkawapiku na mkapenya mkajikuta mko nafasi za juu? Lakini pia hapo juu nafasi za 4 za juu pia yupo Azam, kiachana Simba na Yanga.
Sisi kwanza hatuna pressure ya nafasi ya kwanza, ya pili wala ya tatu. Pressure yetu kubwa sisi ni kwenye nafasi ya nne. Na ukijaribu kuangalia mpinzani pekee wenye nafasi hiyo ya nne ni hawa ambao wamewataja Singida pamoja na Tabora. Wameanza ligi kwa kasi na spidi kubwa, lakini sasa kama ukijaribu kufuatilia mienendo yao utaona wameshaanza kuwa kama vile maji ya kupwa na kujaa. Haieleweki wala haitabiriki katika michezo yao ambao wanacheza weza nyumbani au ugenini. Lolote manake linaweza kutokea kwao kwa sababu ya performance yao ya kipindi hiki. Sasa hiyo ndio ambayo inatupa picha sisi ambao hatukuanza vizuri, baada ya kwenda tumeshajipata sasa, tunaona ile momentum yetu iko vizuri. Kwa hiyo maana yake inatuhitaji sisi kushinda tu michezo yetu yote ili tuweze kufikia hayo malengo ambayo tumejiwekea, kitu ambacho tunaona kinawezekana kwa sababu Singida, Tabora ni kama vile ni kama vile siwezi kutumia lugha nyingine yote ya kudefeat, lakini naona ni kama vile hawakustahili kuwa kwa nafasi hizo kutokana na performance zao za sasa.
Ni kama walitangulia kwa baskeli ya miti tu.
Yes, lugha rahisi na ya kueleweka ni sawa na mtu ambaye anatangulia kwa baskeli ya magongo, then akiwa kwenye kichuguu au kilima inabidi ashuke aanze kutembea kwa miguu, wakati wewe mwenye chombo chako sasa cha moto ndio unakuja unapanda kwa spidi kubwa na kusogea sehemu husika.
Au Singida unaowazungumzia, Singida Black Stars wametoka kumfukuzisha kocha mara baada ya kuwapasua Mashujaa goli 2-0. Uoni kama pengine hata kwenu inaweza ikaita wakati mgumu kama wako vizuri sana kwenye hizo nafasi za juu, kama wanaitaka sana hiyo nafasi?
Siwezi kusema kuwasemea baadhi ya timu za wenzetu, lakini ukijaribu kuangalia Mashujaa, Singida ameshinda kwa sababu Mashujaa hajapata alama katika michezo takriban 7 yote hiyo hajapata alama 3. Sasa timu ambayo kwa michezo 7 haijapata alama 3, huwezi kusema kwamba wamemfukuzisha kocha automatic, ni kwamba tayari ilikuwa ni kama vile imeshajifia. Ukijaribu kuangalia kimichezo. Sasa sisi tunazungumzia ubora wetu kama Coastal Union. Kitu pekee kinachotupa nguvu ni kwamba kila mchezo unaokuja mbele yetu tunauangalia kama mchezo wa fainali, kama mchezo muhimu, kama mchezo ambao hatupaswi kufanya namna yoyote ile zaidi ya alama 3. Moja katika mchezo hiyo ni pamoja na huo Simba ambao tunaamini tutauvuka, na baada ya hapo michezo mingine yote pia tutaendeleza kile ambacho tutakifanya kwa mchezo dhidi ya Simba.
Simba ambayo inazungumzia kwenda kuchukua alama 3 katika michezo mitano iliyopita, hamjawahi kuchukua alama 3 ambazo tunazungumzia, zaidi ni sare 4 na mkafungwa mchezo mmoja. Pengine mnafikiri kwa sasa hivi mna ubora kuliko kipindi kingine chochote ambacho mlishindwa kuchukua pointi 3 kwa Simba kwa muda mrefu sana?
Alichokaa Mwalimu Juma Mwambusi na mastraika wake kwa siku 3 mfululizo ni kutaka kujua nini hasa tatizo linalofanya mpaka wana create chances lakini hazizai magoli. Amekamilisha kuitengeneza backline yake yote pamoja na eneo la katikati pia amekwisha maliza kuitengeneza. Sehemu pekee ambayo alikuwa akicheza nayo wiki hii yote ni eneo la striking force yetu, na amewaambia anataka aone kuanzia mechi ya Simba kile ambacho amekitengeneza kwenye mazoezi, angalau basi kila mechi tupate magoli mawili na kuendelea kwa maana 2+ goal. Sasa kwa nini mwalimu Mwambusi ameamua kukaa na washambuliaji wake na kuwaeleza hivyo? Ni kwa sababu anahitaji magoli kwenye kila mchezo wetu ambao unakuja huko mbele. Moja ni pamoja na hii ambayo tuko nayo kwa sasa.
Jeuri ambayo mnaipata pengine ni kutokana na mchezo uliopita mara baada ya kufungana magoli 2-2 na Simba. Mnahisi pengine safari hii pia mnaweza mkakutana na embe ambayo limedondoka chini ya mbuyu?
Usajili ambao tuliufanya, vijana wadogo ambao wana kasi pamoja na kuhitaji kujipambanua na kujionyesha katika karia yao ndicho kinachotupa jeuri. Mfano tu una winga Sabri Kondo, una winga Bakari Suleiman, wote wa timu ya taifa under 20. Katikati iko Mabad Maulid, Mabad Maulid hapa yupo, halikadhalika pamoja na mtu mmoja wa kuitwa Amara Bagayoko. Hawa wote ni watu ambao mikimbio yao pembezoni ni spidi ya kiwango cha juu na katikati ni uwezo mkubwa wa kuhold mipira na kuweza kupambana na mabeki wa kati. Kwa hiyo hayo ndio ambayo yanampa jeuri Mwalimu Mwambusi, yanatupa jeuri sisi na hapa jeuri wana Mangush na Coastal Union kuona kwamba lolote lile linaweza kuwezekana katika mchezo wetu.
Hao ndio ambao waenda kuwasumbua kwa maana Kalamu, lakini pia kwa maana ya backline ya Simba pamoja na kina Ngoma Kagoma, sehemu yote ya ulinzi ile ambayo tutaenda kukutana nao Simba, kina Amza, kina Shabalala, kina Kapombe. Mnaona kama anaweza kupitika na hawa watu ambao umewataja?
Tulifanya hivyo katika mchezo wetu wa mwisho msimu huu, wakati tukiwa nyuma mabao 2-0 katika first half, lakini second half najua nini kilifanyika na hakuna Mtanzania ambaye hakushuhudia kwa macho yake. Tukaenda kurudisha magoli mawili na tulikuwa na nafasi ya kuongeza hata magoli mawili mengine kwa maana mabao manne kama iliwezekana kwa raundi ya kwanza ambayo hatukuwa tumejipata vizuri. Sijui nini kitafanya ishindikane kuweza kufanya vizuri kwenye mchezo huu. Imani kubwa sana ya Wanamangush ambayo nataka niwaambie kwamba kwa namna yoyote ile wataondoka na furaha kwenye mchezo huu.
Na vipi, umesikia taarifa kuhusiana na beki wa Simba Che Malone Fondoh ambaye amepata majeraha manake kwenye mchezo huo? Taarifa ni kwamba hatakuwepo, lakini Pimpin Kamara pia hatakuwepo, taarifa ni kwamba anaumwa. Vipi, mmezisikia hizo taarifa?
Hapana, sisi tunafuatilia taarifa zetu za Wanamangush tukiwa wote wazima salama, inatutosha. Kwa hiyo hata akipangwa mchezaji wa aina yoyote, almuhimu ni mchezaji ambaye amesajiliwa na Simba Sports Club. Sisi kazi yetu ni kupambana na squad yao tu.
El Sabri, nimesikia huko Tanga, hasa kwa mashabiki wa Tanga pamoja na nyie, ni kwamba mmefurahia tu, ni kwa sababu tu unashindwa kusema kwamba Che Malone alikuwa ni kikwazo, Kamara pia alikuwa ni kikwazo, pengine anaweza mkapata urahisi wa kupenya ngome hizo.
Pimpin Kamara pamoja na Che Malone wote hao walikuwepo katika mchezo wa kwanza na walikuwepo na walishuhudia magoli mawili yakiingia kutoka katika mita zaidi ya 25 kutoka katika lango. Hakuna asiyejua hilo. Sasa iliwezekana vipi wakati ule ishindikane leo?
Kwa hiyo yoyote aje tu atapasuka na wanamangushi.
Hata waingie na mashabiki wao uwanjani, maana yake hawataweza kuzuia top performance ya Wanamangush kwa kipindi hiki, kwa sababu tunajua namna ambavyo Mwalimu Mwambusi alivyoiandaa timu yake katika ushindani, namna ambavyo anahakikisha kila kitu kinakaa on point, kuhakikisha vijana wanakuwa na spirit ya kupambana.
Lakini wakati ukiyazungumza hayo, kuna mchezaji mmoja ambaye katika mchezo huu Mpanzu hakuwepo. Safari hii mnaenda kukutana naye na amekuwa amewaka sana. Bila shaka mtakuwa mmemuona.
Wakati huo pia kuna mtu mmoja wa kuitwa Lamek Elias Lawi, mchezo uliopita hakuwepo, hilo nalo ikumbukwe. Kwa hiyo si ajabu sana, tuna backline madhubuti kwelikweli katika nchi hii, hakuna asiyejua.
Kwa hiyo mmeshaweka mikakati ya kumzuia Kibu Dennis na kumzuia Mpanzu, kuzuia mashambulizi ya kina Ateba, wote hawezi kupenya kwenye ngome yenu.
Ndio maana nikasema kwamba tuna ngome madhubuti katika nchi hii, hakuna asiyefahamu. Mtu mmoja tu wa kuitwa Lamek Elias Lawi, hakuna asiyejua uwezo wake wa kuweza kurecover matatizo na problem zote ambazo zinatokea katika safu ya ulinzi.
Unawaambiaje wana Mangush katika mchezo huo? Ni kweli pointi tatu mtazibeba au ni kama tusubiri matokeo ya dakika 90?
Kwa bahati nzuri sana siku hiyo tutakuwa tumeingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kila mwanamangush ahakikishe ya kwamba anapendeza, anavaa na kuja kushuhudia mchezo huu vizuri kabisa, kwa sababu ni mchezo ambao kwa namna yoyote ile tutaondoka tukiwa na furaha, lakini pia tutawaachia heshima wana Arusha ambao sasa mchezo huu tumeudedicate kwao kwa ajili ya kuwashukuru kwa kutupokea vizuri. Michezo yetu yote walitupa ushirikiano mkubwa, na sasa tunaondoka kurudi CCM Mkwakwani tukiwa tumewaachia mechi kubwa dhidi ya Simba, lakini na ushindi mnono dhidi ya Simba.
Kwa maana uwanja wa Mkwakwani tayari umeshakamilika,
Kwa asilimia zaidi ya 99 umeshakamilika. Hatua zilizosalia ni hatua za ukaguzi na kuweza kuverify sasa kwamba unaweza kutumika, vitu ambavyo viko katika mamlaka nyingine. Na tunaamini pia kwa uwezo wa Mungu basi utakuwa satisfied kwa ajili ya matumizi na inshallah tutarudi nyumbani kwetu.
kwa maana michezo inayofuata pengine mkajikuta mnakipiga pale katika uwanja wa Mkwakwani Tanga.
Hopeful so, tunatamani hivyo, tunatarajia hivyo na tunategemea hivyo.
Bwana, nikushukuru sana El Sabri kwa kuungana nasi moja kwa moja kutoka Arusha mnakojiandaa kwenda kukutana na wekundu wa Msimbazi Simba. Pengine salamu za mwisho kwa Simba, kile ambacho sijakizungumza na sijakuuliza.
Kubwa ambacho nawaambia wanamichezo na wapenda mpira wa nchi hii, ubora wa klabu ya Coastal Union mara zote na mara nyingi unaonekana dhidi ya timu hizi ambazo zinaambiwa au zinaitwa au zinaonekana kuwa bora. Siku zote ukitaka kujua ubora wa Coastal Union, kutanisha Coastal Union na hivi vilabu ambavyo vinaambiwa au vinatajwa kuwa ni bora, ndio utajua ubora wa Coastal Union uko wapi. Fuatilia mechi zote ambazo tumecheza na vilabu hivi, top performance kubwa kabisa ambayo tumeifanya ya kinchi ndio ambayo inatupa heshima. Litakwenda kutokea tena hilo katika mchezo dhidi ya Simba siku ya tarehe 1. Tutaonyesha top performance kama ilivyo ada na utaratibu wetu na kuiheshimisha Mangush na kila mwana Coastal Union na kila mwana Tanga.
Lakini wanasema kwamba Coastal Union na Simba ni kama mtu na mjomba wake, wanaweza kabebana popote pale.
Kama ni hivyo, tungebeba katika mechi ya kwanza ambayo tulitoka sare ya mabao 2-2 baada ya kuwa nyuma kwa mabao 2, baadaye tukafanya super comeback ambayo kila mmoja alitupa na kutuunga mkono na kutupigia saluti kila sehemu ambayo tulipita kwa mchezo mzuri ambao tuliufanya.
Wanasema mchezo wa mwanzo ule pengine ulikuwa ni kwa sababu tu kila mmoja kwa anataka pointi, lakini sasa hivi Simba anataka ubingwa na nyie mnaweza mkamsaidia Simba kausogelea ubingwa mkamtanulia miguu.
Katika hii nayo Simba anapaswa kutupa sisi nafasi ya 4 pia, kwa sababu tunahitaji kusogea kwenye nafasi ya 6 ili tusogee karibu zaidi na malengo yetu ya msimu huu ya kuwa nafasi ya 4.
Basi El Sabri, nikutakie siku njema, lakini pia maandalizi mema kuelekea katika mchezo huo, na pengine utoke na kicheko na furaha na majigambo, na usiwakimbie waandishi wa habari mwisho wa siku mara baada ya mchezo, maana unaweza kupata dhahama. Simba wana hasira kubwa sana sasa hivi.
Asante sana na kushukuru, na kila la kheri bwana.
Asante sana. Naam, nilikuwa nazungumza na afisa habari kutoka pale Tanga kwa wanamangush waja leo waondoka leo, kwa maana ya Abbas Al Sabri. Nimezungumza naye hapa akizungumzia kuelekea katika mchezo kati ya Simba na Coastal Union. Coastal Union akiwa wenyeji katika dimba la Amani pale kwa maana ya Abeid pale Arusha. Kikubwa ni kusubiri mchezo utakavyokuwa unaenda. Mimi naitwa Lugano Israel. Asante sana kwa wewe ambaye umechagua Like Media, na sasa hivi nikwambie tu subscribe na kucomment, kulike pia ni jambo zuri sana channel hii, uwe mtu wa kwanza kupata taarifa na michapo mbalimbali ya kimichezo. Mpaka wakati mwingine, mimi niseme tu chao.